Kubwa nimewaita kufahamiana na nyinyi kama alivyosema vizuri naibu katibu mkuu. Tufahamiane, niwafahamu na mimi mnifahamu. La kwanza. La pili, kwa brief kidogo tu, kila mtu aniambie uko kwake anafanya nini, kitu gani anachokitekeleza. Lakini ingependeza zaidi kwa sababu tutatembeleana baada ya leo kujua actually what is going on na operations kwa ujumla wake. Lakini ningependa leo kusikia kama una project fulani hivi, una jambo kubwa unalifanya, una jambo ambalo labda limekwama, sisi kama timu tukajaribu kuona namna gani tunaweza tukatatua. Na ndio maana nadhani tumeita baadhi ya idara za wizarani, wale ambao na mashirikiano ya pamoja au kuna issues, tukajaribu kwenye kikao hiki tukalizungumza. Kwa hiyo hiki nakiita kama kikao kazi hivi, sio cha kueleza mengi sana na sio cha kusema sana changamoto, yaani ni cha kusema fursa, maana changamoto tunazichukulia ni fursa. Kwa hiyo changamoto tuzifanye kama ni fursa. Kuna jambo limekwama, tunalifanyia kazi hapa hapa, lile ambalo tunaweza kutatua, kwa sababu issues zinaweza zikawa tunazitatua immediate term, short term, medium term, long term. Kwa hiyo nataka tuwe huru, kila mtu anaambia nini anafanya briefly kabisa kwa dakika chache, nini anafikiri tunaweza kukifanya tukiongozwa na, kama ambavyo viongozi wetu wanasema, tukiongozwa na ilani ile ya uchaguzi yaliyoko kule, tukiongozwa na yale mambo yaliyoko kwenye ASDP2, tukiongozwa na strategic plans zetu, lakini tukiongozwa sana juzi na ile hotuba ambayo Mheshimiwa Rais alizungumza, na mimi ningependa kwenye hotuba yake ninukuu kidogo kwamba kila tunachokizungumza tuzingatie haya ambayo Mheshimiwa Rais aliyazungumza. Naomba nimnukuu Mheshimiwa Rais wetu alivyosema, kwenye miaka hii mitano tutaelekeza nguvu kubwa katika kujenga misingi imara. Kujenga, nadhani alikuwa na maana msingi imara wa sekta ya kilimo kwa lengo la kuongeza tija. Tutajitahidi kuwekeza katika kilimo cha biashara, kuongeza uzalishaji wa mbegu bora kwa kuongeza uwekezaji kwa taasisi za serikali za TARI na ASA. Kwa hiyo maeneo haya ili zizalishe na kuhamasisha matumizi ya mbegu bora kwa wakulima. Na akaendelea, taasisi hizo tutazipa fedha za kuanzia kama mtaji na tutazitaka ziendelee kuzalisha kibiashara. Hii itarahisisha upatikanaji wa mbegu bora na kupunguza gharama za kuagiza mbegu kutoka nje. Akaendelea, shughuli nyingine kwenye sekta hii ni upatikanaji wa mbolea ya kutosha na kwa wakati, kuboresha afya ya udongo, kukuza huduma za utafiti na huduma za ugani, kujenga masoko. Mwisho wa kunukuu. Sasa katika mazungumzo yetu, waheshimiwa viongozi wakuu wa taasisi, ninaona tujilenge kwenye kuimarisha haya ambao ndio msimamo na dira yetu. Kwa hiyo kila utakachokizungumza uhakikishe unalenga kwenye hivi vipaumbele ambavyo serikali imeviweka.
Kila utakachokizungumza hapa ndani utuambie kitatusaidiaje. Tija ni namba moja. Tija. Tija ni ishu kubwa sana viongozi. Tija, productivity, it is a big, big issue. Sasa tukiendelea na hiki kilimo cha kulima shamba kubwa alafu mavuno ni kidogo, hakuna tija. Ndio maana ndio priority hapa. Lakini kuna issue nyingine ya umwagiliaji na yenyewe haijatajwa sana hapa kwenye hii nukuu, lakini umwagiliaji is a big issue. Skimu za umwagiliaji is a big, big, big issue. Kwa hiyo tulizungumze sasa kwa uwazi kama kikao kazi chetu, tuzungumze, tulenge haya kwenye hizi taasisi. Timu moja, malengo yanayofanana. Mkiwa timu moja, malengo yanafanana. Na kikubwa lazima tufanye kazi sana kwa ushirikiano mkubwa kama timu, mawasiliano mazuri, mahusiano mazuri, tuwe open kabisa, tusifanye kazi in silos. Hayo ndo nayotaka sisi kwa hii siku ya leo tuyazungumze.